Isha goli 3 kwa Simba, 1 kwa ASEC Mimosas, hatua ya makundi kwenye kombe la shirikisho barani Afrika. Bigi, kwanza hongereni kwa ushindi, alafu hauna vibe.
Asante sana. Asante sana. Kwanza tuna furaha sana, kila mwana Simba yeyote anayemwona leo ana furaha sana. Hususani mwenyewe unaona kabisa mpaka sauti imekauka. Mpaka sauti imekauka. Kwanza nimefurahi. Tumeshinda ushindi mnono, tumepiga mpira mwingi sana. Kwanza nimefurahi kwamba kapteni kaonyesha kwamba amesikia wana Simba wengi walikuwa wakilalamika kwamba kapteni, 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 lakini leo ameonyesha kapteni kwamba kweli kwamba yanayotokea yote ni sehemu tu ya mchezo. Kapewa nafasi na mwalimu, ameonyesha ukapteni wake. Kama umeona goli mbili zote za mwisho ni chachu ya kapteni baada ya kuingia. Kwa hiyo nipenda kusema kwanza hongera kwa Simba, pili hongera kwa kapteni John Bocco kwamba tupo pamoja naye, tunamwombea, kwamba tunamwamini kwamba ni bado mchezaji ambaye ana kiwango kikubwa sana cha kuweza kuisaidia Simba.
Mpira wa leo, hii ina maana gani pamoja na ushindi wa leo kuelekea katika mechi nyingine za kimataifa lakini pia za ligi kuu?
Sisi kwanza hatuna wasiwasi pia kwamba ili kombe la shirikisho sisi tunaamini kabisa tunaweza kuchukua mpaka kombe lenyewe, hatuna wasiwasi juu ya hilo. Na nipende kuambia wana Simba kwamba ubingwa wa ligi kuu mara 5 mfululizo ni wa kwetu, na kombe la shirikisho lazima tufanye vizuri. Tumeanza nyumbani kwa ushindi mkubwa, tunakwenda Niger tunafanya makubwa, tutakwenda Berkane tutafanya makubwa na hakikisha kwamba tunavuka katika hatua hii na tutafika mpaka finali Simba.
Goli la kwanza amefunga Pape Ousmane Sakho, lakini baadaye akaumia. Ni mchezaji ambaye mnamkubali sana wana Simba, japo mnakubali wachezaji wote. Hii haikukuvunja moyo kwa upande wake kama ulikata tamaa kwamba Sakho kaumia huenda kusiwe na kitu?
Kutuvunja moyo, hajatuvunja moyo bali tumeumia kwamba Sakho ni mchezaji ambaye tunamwamini, tunamtegemea katika timu yetu. Kwa hiyo inapokuwa kwamba anapata majeruhi, kila mwana Simba kwamba alisononeka, lakini kutokana na Simba ina kikosi kipana na wachezaji wazuri, tumepata matokeo. Kila mchezaji aliyoingia ameonyesha uwezo mkubwa sana. Kwa hiyo tunapenda kumwombea Sakho apone kwa haraka, maana mapambano ni makubwa, tunamhitaji.
Kwa upande wa Peter Banda, mwanzoni alikuwa haonyeshi kiwango halisi. Amerudi kwenye AFCON, amefanya vizuri. Una lipi la kuambia wana Simba juu ya Peter Banda, lakini unamwonaje Peter Banda katika mechi ya leo? Umemwona vipi?
Dr. Peter Banda, Dokta, kwamba na imani kabisa kwamba ujio wa Peter Banda Simba, maskauti wa Simba hawakubahatisha, walimfuatilia wakajiridhisha kwamba ni mchezaji mzuri na ndio maana wakamleta Simba. Kwa hiyo kwamba anachokifanya leo Peter Banda ni matokeo ambayo tumeyatarajia kuyaona.
Mtaani unamwambiaje mtaani?
Mtaani huko wamezizima, tunatamba sisi tu. Tunatamba sisi. Yaani kwamba sisi ndio mabingwa wa kila sehemu na sisi ndio wawakilishi pekee wa nchi wa Tanzania katika mashindano ya kimataifa. Kwa hiyo mtaani kwetu, mtaani kote tunaongea sisi.
Kila mtu ana mpenzi wake. Nyie ni wapenzi wa Simba. Kesho ni Valentine Day. Hebu tupe neno moja kuelekea kesho.
Mimi napenda kuambia lile goli la Pape Ousmane Sakho lile tunasema Happy Valentine. Kwa hiyo kwa kila wapenda nao popote watasherehekea kwa goli la Pape Ousmane Sakho.
Shukrani sana.